Pride.
Leo tunafungua semina ya mahujaji rasmi kwa ajili ya kuandaa mahujaji ambao wameitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na tumeandaa mashehe kwa ajili ya kutoa semina hiyo kwa maudhui mbalimbali yanayofungamana na hija. Na hija mwaka huu mwelekeo wake ni hija nzuri ambayo inafanyika kule Saudi Arabia katika miji miwili ya Maka na Madina. Na maandalizi ni mazuri mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi kumeonekana hima kubwa ya Waislamu wa Tanzania kuwa wanahitaji kwenda kufanya amali ya hija mwaka huu ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. Hii ni kuonesha kwamba mashekhe wamefanya kazi nzuri katika kuwafundisha watu wajibu wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo tunafanya semina hii ambayo tutakuwa hivi punde nitaifungua, alafu mashekhe wataendelea kutoa mada mbalimbali kwa ajili ya kuwapa watu maelekezo.
Labda Mheshimiwa Mufti, watu hawaelewi hija ni nguzo ya ngapi katika dini ya Kiislamu na nini umuhimu wake na watu gani wanapaswa waende?
Hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Kiislamu. Uislamu una nguzo tano na ile nguzo yake ya tano ni hija. Ni wajibu juu ya kila Muislamu ambaye amefikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama za kuweza kwenda Maka, kwenda na kurudi, na kuacha masrufu kwa wanawe huku nyumbani na kuwa na masrufu mfukoni kwa ajili ya matumizi kule Maka na Madina. Huyu ni wajibu kwenda kutekeleza ibada ya hija, hakuna khiari. Na hija sio kwamba iko kwa ajili ya matajiri. Hija iko kwa ajili ya Muislamu aliyefikia uwezo, sio kwa ajili ya matajiri kama inavyofasirika na watu wengine. Hija ni mtu akiwa amefikia uwezo, yani ameweza kujilimbikiza na akaweza kumiliki uwezo wa gharama za kumfikisha Maka kwenda na kurudi pamoja na matumizi mengine. Akifikia hapo tu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada hii ya hija. Wala hatakiwi aakhirishe aseme nitakwenda mwakani Mungu akipenda, ngoja ningoje ngoje kwanza. Hakuna. Wajibu wake ni pale alipofikia uwezo tu, pale pale anatakiwa tayari azimie kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ndio maana manistataa ilaihi sabila, maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo ni wajibu juu ya kila Muislamu aelewe ana wajibu wa kutekeleza nguzo tano, na katika hizo nguzo tano, nguzo ya tano ni nguzo ya hija ambayo yenyewe ukifikiria uwezo wa kuweza kumiliki gharama unatakiwa ukahiji pale pale bila kigegezi. Wito wangu kwa Waislamu ni kwamba kila mmoja ajitahidi kuhakikisha kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ni jambo la wajibu kwake, na hatakiwi mtu kuchelewa kufanya amali ya hija kama nilivyosema mwanzo, kwamba mpaka awe tajiri ndio aende akahiji. Swala la hija na utajiri wapi kwa wapi? Utajiri mbali na kuhiji ni kitu mbali. Hija maana yake ni kufikia mtu uwezo, yani kumiliki gharama za kuweza kumfanya mtu aweze kwenda Maka na Madina, na gharama za matumizi kule Maka na huku nyumbani, kitu gani atawaachia wanawe, basi vitu hivyo tu. Akiviweza hivyo tayari atakiwa akahiji. Ndio utaratibu wa hija.
Ilivyo hali ya hija kwa mwaka huu wa 2023 ambayo ni muwafaq na mwezi wa 1444 Hijiria. Mipango ya hija inakwenda vizuri. Changamoto ni zile zile za kikawaida kwamba bado tunajaribu kuhimiza bado Watanzania au Waislamu ambao wamedhamiria kutekeleza ibada hii ya hija, bado ule uharaka na muamko umekuwa mdogo. Hata ukikumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika baraza la Idi lililofanyika mwaka huu aliligusia hilo jambo kwamba elimu juu ya masuala ya hija bado iko chini. Yaani Watanzania wamekuwa watu wa last time wao kujiandikisha kuingia katika mifumo ya hija. Hii inatupa tabu sisi tunaoongoza hii ibada ya hija. Kwa hiyo tuwaombe Waislamu, tuwaombe kwamba insha Allah kwa hija ya mwaka huu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tushafunga milango ya usajili. Hatupokei tena hujaji yoyote, ila tunaruhusu kwa yule atakayetaraji kuanza hija ya mwakani aweze kujiwekea kidogo kidogo, na utaratibu huu tutautaarifu mapema na tutawaiteni watu wa habari ili tuweze kuujumlisha na kuuhimiza umma juu ya kuweza kulipa hija kwa wakati. Mimi naitwa Alhaji Haidar Muhammad Kambwili.
Kwa jina naitwa Bi Hajat Neema Yusuf Maumba, ni mratibu mhamasishaji na kiongozi wa kina mama idara ya hija. Kwa mwaka huu tumejipanga vizuri sana na mwamko wa kina mama ni mkubwa kama mnavyouona. Kwa hiyo nafikiri tutalifanya jambo hili vizuri sana, itakuwa ni mwaka wa kuigwa.
Nini msisitizo wako kwa kina mama wengine ambao bado hawajajitokeza, hawajapata?
Msisitizo wangu kwa kina mama wengine kwamba tuende tukahiji, hata kama wale ambao wameshakwenda kuhiji, lakini kurudia si vibaya, maana yake wanajitengenezea nafasi ya kuingia peponi.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.